Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Na mpenzi mtazamaji, leo ni furaha na bashasha kuwa naye ndugu yetu Brother Harun ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la ujana. Na katika mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangazia how to lead a good youthful life. Ni vipi wewe kijana unaweza ishi maisha yako ya ujana kwa uzuri? Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullah.
Karibu sana Brother Harun katika studio zetu za Mahditv.
Shukran sana. Shukran sana.
Na alhamdulillah, it's a good thing tumepata kijana mwenzetu. So inakuwa ni kitu kizuri, utaweza pia kulichambua hilo swala vizuri, kwa sababu naamini utakuwa umepitia stages fulani katika ujana, na kuna vile vijana wanaishi, utaona labda yani kuna vile mtu anaenda kuharibu maisha yake.
Naam, kweli kweli kabisa. Naam.
Sasa katika mada yetu ya leo tutaangazia ni vipi kijana anaweza ishi maisha yake vizuri, ama anaweza tumia opportunity yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa na kutumia ujana wake vizuri. Naam,
Naam, kwanza ningependa kushukuru sana kwa kuwa hapa Mahditv.
alhamdulillah.
Na okay, tukiingia kwa hiyo mada, kuna kwanza ile the simple straightforward answer.
Mm.
Unaambiwa ogopa Mwenyezi Mungu, penda Mwenyezi Mungu,
Mm. Ndiyo,
yaani fuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
ndiyo.
Hiyo ni the simple answer.
Mm.
Lakini tukiangalia, kwa sababu tunaangalia mayouth wa sai, vijana wa hii generation yetu, lazima pia tuangalie vile hii generation yetu ina perceive spirituality na religion.
Mm. Mm. Ndiyo,
Unaona? Na kusema ile ukweli, sidhani kama kushawahi kuwa na era yenye iko godless kama hii era yenye tuko nayo sahi.
ndiyo,
Yani it is more difficult kuconvince msee about spirituality na religion na yani maneno ya Mwenyezi Mungu compared na nyuma before kiasi.
ndiyo, kweli.
Sahii tunaishi kwa society yenye kumtambua Mungu ni ushamba, ni unyuma,
Mm. Watu wanataka watimize ujana wao vizuri. Naam.
hizo tunasema hizo ni vako za wazae, unaona? Yani hauwezi pata vijana wanakaa, story ni mingi, lakini moja anze story za Mungu.
Ndiyo.
Unaangalia ile hizo ni gani tena unaleta, tuko mosque hapa, unaona?
Eh, ndiyo.
Ama unaitwa Holy Joe, jifanya ustadhi ustadhi, unaona hizo design.
Mm. Mm.
So watu wengi sahii unapata especially wenye si Waislamu ama wenye wajazaliwa katika familia za Kiislamu, unapata wana end up kukuwa non-religious.
Mm.
Unanielewa? Yaani mtu anabaki kusema saa mi najua tu kuna Mungu, lakini hey, mambo ya dini dini ngumu kidogo.
Mm.
It makes sense.
Mm.
Na to some extent naweza sema si vijana kulaumiwa entirely. Kuna vile pia approach ya walimu, wazazi, wale wenye wanafaa kuwa wanachukua hiyo role ya kueducate, pia fault inaanguka pande yao to some extent, kwa sababu kuna vitu watu wanafaa tunafaa tuna understand kuhusu hii generation.
Mm. Mm.
Sai si time, yani sai ni ngumu sana unaambia mtu ukifanya hivi utaenda motoni, ukifanya hivi utaenda peponi, ukifanya hivi utaadhibiwa kaburini.
Mm.
Unaona, hizi ni concepts zenye mtu awezi imagine, unaelewa?
Mm.
Yani huwezi iona ikiwa reality.
Eh, wengi watapuuza.
Unaona? Mfano Imam Ali alayhi salam anasema ni bora wewe kushika makaa moto kuliko kumsalimia mwanamke.
Mm.
Unaona? Hiyo ukiambia kijana yele aje, wewe unamaanisha nini?
Hawezi elewa. Mm.
Makaa moto, makaa moto ni uchungu.
Mm.
Mkono ya mwanamke si uchungu.
Mm.
Zina relate aje? So unaona, na hiyo inakuja kwa level ya faith yetu. Unaona? Level ya faith ya vijana especially katika hii mazingira yetu yenye tuna grow, like for example sisi tuko in a non-Muslim country. Sawa, tuko na non-Muslim surrounding.
Ndiyo.
Huwezi compare imani ya mtu mwenye ako hapa na mtu mwenye ako mahali, for example, maybe kila 80% or 90% of the women ana encounter wako in full hijab. Unaelewa? Msikiti kila mahali, ikifika tu time ya mosque watu wanaingia mosque kuswali.
Kweli.
So yetu kidogo inakuwa ni different. Na to some extent ina affect imani zetu. For example, mi kama mimi nilikuwa raised in a Christian community. Unaelewa? Kwetu wazazi wangu ni Waislamu, mashallah, wanajitahidi na dini ile kiwango yenye wanajua na ama wanaelewa.
Ndiyo.
Lakini unapata sikukuwa naona ni big deal kuenda church na mabeshte, kutulia. Unaona? Yaani ilikuwa si, unaona, si issue. Hizo vitu zinaku affect na zina affect mayouth wengi sana. Mabeshte wako wote ni Wakristo. Watu wanaenda kucheza ball. Wewe peke yako ndo unataka kwenda mosque. Unaona? Na nyinyi ni watoi. Unaona, utaona uzito ya hiyo ati nafaa niende mosque.
Kweli.
Msikiti ni muhimu. Siposwali nitaenda nichomwe. Hizo haziingii.
Hazikukuji kwa akili. Ndio.
So kitu different yenye tunafaa tunadu ama approach tofauti yenye itasaidia vijana kuishi maisha mazuri hivyo vile tunasema ni tupate approach tofauti ya kuencourage watu on how and why to do the right thing. Unaelewa? Nitakupatia mfano moja. Uongo. Uongo katika dini ya Kiislamu inakuwa considered kama a major sin.
Ndiyo.
Unanielewa? Lakini ukiambia mtu uongo ni dhambi, ukiongea uongo utaenda motoni ama utapata adhabu fulani. Unajua mtu hushtuka hiyo dakika 2. Unaona? Hey, we, ati ndafanywa nini? Eh. Noma. After dakika 2 anasahau. Kwa sababu si kitu anaweza imagine, aje akiwa hivi kwa screen akaona sasa ndo huu mtu anafanywa hivyo.
Ndo mtu
Unaelewa? Ni kama vile unapata mtu akifariki. Unajua vizuri sana labda mtu alikuwa na kasoro fulani na hiyo kasoro tunaambiwa kaburini anapata adhabu fulani.
Fulani.
Kumaanisha sasa hata tukiwa hapa mtu kuna adhabu fulani anapata.
Anapata.
Lakini unapata jioni mi nitaenda nifanye the same mistake. Kwa nini? Siwezi imagine hiyo, siwezi iona compared na mtu mwenye ako na a higher level of iman yenye inamput in a position where anakuwa na hiyo hofu, unaona? So hiyo ndo difference kiasi yenye unapata iko. Na katika hapa nakwambia kwa uongo, kuna hiyo approach moja unaambia mtu so, usiongee uongo, uongo ni dhambi kubwa, unapata dhambi. Kwanza dhambi ni nini? Zinahesabikaje? Dhambi kubwa inakaaje? Dhambi ndogo inakaaje? Inakuwa ni challenge. So approach different ni gani? Approach different ni ukiongea uongo utadharaulika. People won't take you seriously. Unanielewa?
Hata kama wakati unakuwa serious mtu anaona bado tunadanganya.
Unaona? Ukiongea uongo inaitwa ukizoea uongo utabebwa ndogo, utakosa heshima mbele ya watu. Especially kwa mwanaume utakosa kitu inaitwa honor. Unajua siku zote tunaona kwa mamovie honorable, okay, mi watu wa parliament ni honorable kijina tu. Hiyo ni jina, title tu. Kwa sababu honor iko na maana nzito tu sana. So unasikia soldiers wako na honor, watu fulani wako na honor. Honor ni nini? Honor basically ni kitu yenye inaendana na honesty. Unaona? A man of honor is honest. Sawa. Na niko sure kuna mwanaume mwenye unaweza uliza, unaweza taka kuwa mtu honorable, mtu mwenye uko na hiyo heshima fulani kwa society, kila mtu anataka. Lakini huwezi ipata ukiwa muongo.
Kweli.
Unaona? Hauwezi ipata. Watu watakuheshimu, watu watakutake seriously. Na hakuna kitu yenye mwanaume ana value kama heshima.
Kweli. Naam.
So unaona hii ni angle ukiexplain nayo mtu, msi anaona ana relate yenyewe si uongo. Hata anaonanga fulani watu muongelesha tu venye wanajisikia na hakuna mtu anamtext. Unaona, ana relate. Alafu anaangalia mtu fulani, mashallah. Yani huyo mtu kila mtu, yani kukiwa na tuseme siku ya Idi anaalikwa na kila mtu, kila mtu anatamani tu kuja. Yani kuja kwangu, yani unaona hiyo
Yaani unampa ile situation ya reality.
Reality. That's the point. Kwa sababu mi husema acha aweze kuiona hivyo in real life situations, alafu from hapo anaweza irelate sasa na dini, anaweza sema no wonder hata pia dini inasema hivi. Unaona? So itaongeza imani yake pande ya dini pia compared na the other way round, kwa sababu Ni ngumu, mi personally venye mi nime experience, ni ngumu sana kuelezea mtu kitu haezi imagine. Unaona? It's only until level of faith yake imefika kiasi fulani ndo anaweza elewa. Unaona, kwa sababu kusema tu ile ukweli, kulingana na ile adhabu tunaelezewa iko pale kaburini kwa makosa ya kutoswali, kutohifadhi swala, hakuna mtu anafaa kuwahi kukosa kuswali.
Kweli.
Unaona? Kulingana venye tu iko graphic, venye tu unasikia venye kutakuwa, yani I make sense mtu anakosa kuswali, lakini bado watu wakosa kuswali.
Nakupa ile
Kwa nini? Si kitu unaweza relate, nyoka inakupiga, unaona? Lakini
Yani haipati picha halisi.
Unapata? So naweza sema the first step yenye youth, both male and female, anaweza take ya kuishi maisha poa, sana sana kwa boy, naweza sema ni kuadopt mind frame yenyewe inamweka in a position where ako able kukubali ukweli bila emotions. Emotions unaweka kando, unakubali situation na reality venye iko, unanielewa? For example, I often say that kama kijana usifikirie stori za madem kama aujiwezi ama uwezi take care of mtu. It makes sense. Unaona? Kwa sababu let's say for example, huyu msichana akwambie, saa mimi nimekupenda ndio, lakini babangu home washanikataa, wanitaki, washanifukuza, ndo mimi na vitu zangu. Utampeleka wapi?
Hakuna, kwa sababu utakuwa una wewe mwenyewe pia.
Wewe mwenyewe wewe mwenyewe hata uje, wewe mwenyewe uko home kwa mama. Unaelewa? So what is the point? Juu mi husema kama unampenda, priority yako inafaa kuwa akuwe taken care of. So it makes sense wewe unampursue to that level na uwezi mtake care of. Unaona? It's about kukubali reality. Reality ni hauna uwezo. Unaona? Na nikisema una uwezo simaanishi lazima ukuwe tajiri. Lakini lazima ukuwe unaweza cover basic needs na vitu kama that's an example of kukubali reality na kuenda na flow ya maisha venye iko. Sawa, for example, I often say ukitaka kukua tu life yako ikuwe tu smooth, anything wrong ina happen kwa life yako, wewe ndo first person wa kublame. Sawa, always blame yourself first, kwa sababu unajua kunaga mtu anataka kulaumiwa.
Hakuna.
Kumaanisha ukijilaumu utatafuta solution mbio mbio ndio hiyo lawama itoke.
Kweli.
Utapata mtu ako na shida fulani fulani, ukimuuliza hebu nielezee nini imefanyika ama kumekuwaje, ataanza kuelezea, oh, ndugu yangu alifanya hivi, alafu pia na mamangu pia sijui akafanyaje, alafu rafiki yangu pia kama fulani angefanya hivi.
Telezea malalamishi yake yote.
Unapata? Lakini mwisho umuulize, hebu we niambie ni wewe nini wewe umefanya wrong?
Wewe kama wewe.
Wewe ni ama wewe uko tu wewe hakuna mahali wewe malaika tu, umekosewa, umeonewa. Wewe nini wrong umefanya? Unaelewa? Hapo ndo unaona mtu anakaa anaanza kufikiria sasa. Sasa mimi anatafuta, yani yeye anaona naweza kuwa nimefanya hivi makosa, hiyo si makosa yangu. Kama mtu fulani angefanya hivi, mimi singefanya hivi. Lakini the point ni unafaa unakubali, even if it is a matter of wewe kujieka kwa hiyo position yenye umeweza kukosewa. Mbona ulijieka kwa hiyo position? So next time usijieke kwa hiyo position. Unaelewa? Unapata solutions ya problems zenye una encounter kwa life through kuaccept wewe ndo uko at fault wa kwanza, ndio kuchukua responsibility. Naweza sema hizo ndo first steps zenye msee anaweza chukua.
Oh, mashallah, mashallah. Na kuhusiana maybe kuna vijana ambao wako very curious. Utakuta kijana ako very curious ku try new things. Utakuta saa zingine utakuta mtu ana try kitu ambacho anajua yes kina madhara kwake, lakini ako very curious. How can someone deal with curiosity?
Tunarudi pale kwa openness na vile approach ya sini wazazi in this scenario unapata wazazi ndo wanafunzana mambo na morality. Sa mwalimu afundishi morality, mwalimu anafundisha textbook.
So when it comes to morality, tunafaa kuacha hii culture ya kuambia mtoto usifanye hii ni mbaya, hii ni tabia mbaya, unaona, usifanye hii ndakuchapa ama sijui tukae tu chini tu explainie. Unajua ukiexplainia mtu kitu to a point yenye yeye mwenyewe ana decide ni mbaya, yeye mwenyewe anaona ni kama ni kitu yenye tunasema hii ni ukifanya hii ni ufala unafanya, yeye mwenyewe identify ni ufala, inakuwa ni ngumu sana huyo mtu kukuwa influenced. As a matter of fact, kama ni mtoi akienda kukaa na watoto wenzake, yeye ndo atawa influence kuachana naye juu hadi anaweza wa explainia awaonyeshe venye ni ufala compared na niliambiwa nisifanye, kwa nini ndachapwa? Sasa huonekani na atakuchapa enyewe, hakuna mtu ananiona. So the only thing yenye ilikuwa inafanya nisifanye kitu ni juu ndachapwa. Sasa hakuna mtu ananiona, kumaanisha unaona Anaweza fanya.
Naweza fanya.
Aoni madhara ya kitu. Ukiambia mtu usifanye kitu, kitu ni mbaya, mbaya ni nini?
Kivipi?
Kivipi?
So ako na ile hamu ya kutaka kujua zaidi.
Alafu nakumbuka ni mtoto na ndo hivyo mtoto curiosity iko juu. So at the end of the day tunafaa tuna lead by, kitu ya kwanza ni kulead by example. Alafu pia unapata mzazi anakataza mtoto kitu anafanya. It makes sense.
Kweli.
Una lead by example na hivyo unaelezea, unamuelezea hii kitu iko hivi na hivi, angalia fulani ni kitu fulani imemdhuru, unaona, na hii kitu si mbaya. Alafu unajua kuna ujanja, unamwambia si ati ni mbaya, lakini kuna wakati yake, na hata kama si kitu ya wakati yake, unamuelezea kuna vile inafaa kutumika, venye hivi vile watu wanatumia sivyo.
Ndio, naam.
Lakini ukienda kwa daktari akuandikie, sa anajua hii kitu si ati ni mbaya, lakini nafaa niende kwa daktari, hata kama ni kitu yenye daktari hata hawai kuandikia, lakini unaona anakuwa nayo kwa akili.
Ndio. Asante sana Harun. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi na awamu ya pili inshallah.
Inshallah. Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa Brother Harun. Ameweza kuelezea zaidi kuhusiana na vile unafaa kudeal na curiosity na pia masuala mengi kama kijana unafaa kulive in reality, usiishi kwa masuala ya ndoto. Ishi kwa swala la kuwa ukijua kwamba ni vitu fulani ambavyo vinatokea kiuhalisia kupitia maisha, na pia kama mzazi nyumbani unafaa kumueducate mtoto wako kupitia kitu fulani, labda kitu fulani ni kibaya, lakini umuelezee sababu zake. Mpenzi mtazamaji, atachukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Brother Harun ameweza kutuelezea masuala kadha wa kadha kuhusiana na jinsi wewe kama kijana unavyofaa kuishi, na katika awamu ya pili tutaangalia kuhusiana na self reflection. Wewe mwenyewe kama kijana ni vipi unaweza kujiwekea ama ni vipi unaweza kufanya self reflection, na pia tutaangalia kwa nini vijana wengi huwa wako very ignorant. Yani kuna vijana ambao yani huwa yani mtu hataki kusikia kile mtu anachotaka kusema, yani anapenda kule sana kupuuza. Naam, kurudi kwako Brother Harun.
Naam.
Kama nilivyoelezea kuhusiana na awamu ya kwanza, umeweza kuongelea swala kadhaa kuhusiana na reality, vile vijana wanafaa ku live in reality, na vile mzazi ama mtu ambaye anamwelekeza mtu anafaa kumwelekeza kwa kumwelezea pia sababu zipi kitu fulani ni kibaya. Na katika awamu ya pili tutaenda kuangazia kuhusiana na self reflection. Ni vipi kama youth anaweza kuleta self reflection, yani anaweza kujiangazia yeye mwenyewe hadi kuangalia, maana kuna mtu hajijui, hajielewi. Kuna youth mwenye hajielewi, hajui aanzie sehemu gani ili maybe ku achieve success, kwa sababu ku achieve success lazima kuwe na ile self reflection. Unaangalia ni kitu gani nimefanya ni kibaya ama kitu gani nimefanya ni kizuri. And then yeah, bismillah.
Naam, shukran. Kwanza nitaanza na pande ya madem.
Naam.
Pande ya madem naweza sema ni a little bit more easier kwa sababu kitu dem anafaa tu kufanya ni kucontain value yenye already amezaliwa nayo. Naelewa? Kama dem ataweza kuremain yani chaste, unanielewa? Ndasemaje?
Kuto indulge in vitu zenye ni external zenye zitamdamage. Unanielewa? Kwa sababu unapata kwa dem, for as long as ata remain within zile sheria zenye amewekewa na mzazi wake,
Ndio.
considering that mzazi amefollow the right channel hiyo ya kumwelezea, si ya kumpatia ma orders.
Ndio.
Ameelezewa, akaelewa na akakaa ndani ya hizo sheria, naweza sema success ya maisha inakuwaga almost guaranteed pande ya dem. Unaelewa? Kwa sababu by definition atakuwa ame retain value yake. Lakini pande ya boy ni different kwa sababu boy hazaliwi na value.
Naam.
Sawa? Boy lazima uende utafute hiyo value. Na ndo maana unaambiwa kuna vitu mbili mwanaume, from what I understand, vitu mbili peke yake ndo mwanaume na need ku conquer. What I mean is ku achieve success kwa area yoyote ama field yoyote yenye atakuwa. Unaelewa? So the first thing mi husema ni inaitwa mental fortitude. Ile msingi fulani wa kiakili na mawazo.
Naam.
Unaona? Na hii inaletwa na honor venye tulikuwa tumesema. Ni utapata ni funny sana hii jina, hii word nimeanza kuitumia after nimekuwa mtu mzima. Only recently, hata siwezi sema nimemaliza mwaka mzima. Na ni words mbili naweza sema nimejipata nikitumia sana sana sana. Consequences na honor. Kwa sababu hakuna vitu zenye zina determine outcome ya maisha ya mwanaume ka hizo vitu mbili. Unaona consequences. Consequences basically inamaanisha chenye utafanya jua kuna outcome. Either positive ama negative. Ni cause and effect. Unaelewa? Fanya chenye unataka kufanya, hakuna shida.
Naam.
It's a free world, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna outcome. Sawa? Kumaanisha kama ile time ulikuwa unafanya chenye unataka kufanya, hakuna mtu alikuzuia. Ama wale walijaribu kukuzuia uliwapuuza. Outcome itatokea.
Itakuwa unajiblame mwenyewe.
Exactly. Unanielewa? Kwa sababu tukikuja kwa pande ya madada, okay, sawa. Kuna shida tena nakwambia modern times. Modern times wasichana wameacha kufunzwa value yao, part of their value iko based on their purity. Sawa? Hii ni kitu sasa wasichana wafunzwi. Sawa? As a matter of fact, the opposite ndo inafunzwa. The more you are outgoing, the more una appear as ndasemaje, modernized. Unaelewa?
Lakini kama wewe hujaamua kufika hapo, tambua wewe ni mshamba.
Eh, ni mshamba, hujui mambo.
Bado hujaingia katika generation inafaa.
Unapata? So ni problem. Unaona? But for those of us wenye bado tuko conservative kwa hii issue, which are Muslims majority, not that Muslims are not being affected, they are also being affected.
Naam. Ndio.
But at least kwa Waislamu kidogo kuna hiyo sanctity bado iko. Kwa ule mwenye amefunzwa vizuri sana, value yako iko attached na purity yako. Alafu aende afanye kitu ina mess na purity yake. Unaona? Aende aji involve na mwanaume mwenye hakuwa anafaa kuji involve naye.
Ndio.
Consequences zinakam. Na watu wanaona ni kama mi nakuwa maharsh ama brutal, kwa sababu mi husema shauri yako. Sawa? Shida ya society yenye tuko nayo sahii, hatuambii mtu ukweli, tunabembeleza mtu kwa kila makosa anafanya. To a point that hata realize ka ni makosa. Unajua there's a reason mzazi huchapa mtoto kwa nini? Si juu anamchukia.
Amekosea.
Juu amekosea, na ni out of love utapata anachapa huyu mtoto. Not that I'm advocating for mzazi kuchapa mtoto. Sa I believe there are better ways za kuapproach situations kama hizo. But the point is, ni out of love. Unaona? Angetaka angemwambia umefanya kitu fulani, haina shida, next time usifanye, again again and again and again, huyu mtoto hatai change. Unaelewa?
The same thing na hii situation, especially when you're dealing with an adult. Unaona, this is an adult. Mara ya kwanza maybe tulielewa, kwa sababu unfortunately dunia yenye tunaishi, naweza sema hapa pia maboy wameplay wamelalisha kiasi, kwa sababu maboy ndo wanafaa wanachukua hiyo role ya kuonyesha, ya kuprotect madem, kama ni mtoto wako, kama ni dadako. Unaona? Na si kumprotect ati kinguvu. Ni ile
Kutumia hekima.
Unamchanua, yani unamwonyesha hizi vitu boy anakuambia pia si uambia madem. Sawa? Hakuna ati ile ati anakuja kukuuzia yenye si hatujajaribu kuuza ama hatujauza. Sasa mi nakwambia unauziwa uongo. Unaona? Unamuelezea fanya kwa beshte yako. Unaona? Hiyo ndio kitu mimi husema. Unapata baba na mtoto wake wa kike hawapatani. Wamepatana mpaka ile siku amefika 16 years old. Akifika 16 years old, huyo mtoto sasa hapatani na mzazi. Kwa nini? Ni order, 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 usipofanya hivi, yani inakuwa ni relationship moja.
Ni ile mzazi hataki kukaa na mtoto kumwelezea.
Alafu unapata hana hiyo time hata. Mi nimekupeleka shule na kulipia fee, nafaa niende nikutafutie hiyo fee na nikutafutie food. Sawa, wewe soma, I expect utakuwa tu mtoto mzuri. Ana expect tu ita happen. Yeye anajua, yeye asha play part yake. Anasahau shule haifundishi mtoto morality, shule inafundisha tu mtoto kitabu. Unaona? And the teacher doesn't care as much as you would as the parent. Sawa. Why would the teacher even care? Kwa sababu yeye ndio imemleta yako job. Ukipata mwenye ana care, bahati yako. Lakini si kitu unaweza expect. Unaona? So hivyo ndo venye unapata mtoto wa kike ata lose her way. Unaona? Either through kukosa the correct form of guidance ama kuamua kukuwa tu rebel. In which case ukiamua kuwa rebel, consequences zikikam, mi husema embrace. Wewe ulitaka kufanya venye unataka kufanya, acha sasa pia dunia kufanya venye unataka kufanya.
Kwa hivyo ni ukubali matokeo.
Unakubali matokeo na unacheki ukikubali una change. Unaona? That's the thing. Ukikubali reality inabidi uchange juu unajua hakuna rahisi. Kwa sababu the world is very brutal na wanaume. Sawa. Mwanaume inakuwaga ni, yani ni obvious, hakuna si ati lazima mtu akwambie. For example, hii ni kitu kila mtu anajua. Mwanaume kama una do utabebwa ndogo. Sawa. Society itakudharau. Unanielewa? Na hiyo ni reality iko na tunakuwaga tumeiaccept.
So ni muhimu mwanamume kuweza kujijua zaidi.
Na nikisema kukuwa na do, I'm not talking about ati lazima ukuwe rich, ukuwe, it's a matter of being able to control And sustain, exactly.
Sustain.
Unaona? Being able to handle. Unaona hizi words, handle, control. Ka huwezi fanya hizo vitu, no one will take, even your own parents won't take you seriously, unajua? Wewe ndio utanawishwa mkono wa last kwa family gathering.
Mtu apa ule umuhimu.
We, unaona? Na hii ni kitu unacheki for us, we just accept it kwa sababu usipo accept, the sooner you accept the better. So self reflection inaingilia hapo kwa nataka kufanya kitu, hii kitu nataka kufanya outcome yake inaweza kuwa ni gani na gani na gani. Sawa, let's say kuna some positive things unaweza pata out of it, lakini definitely huwezi kosa negative things. Possibility, unaona, it's a balance of probability. So gani ina outweigh the other, the positive ama the negative? For example, unataka kuindulge in a certain drug, sawa, positive ziko, utasikia fiti, utachangamka kani ya kuchangamka, kani ya kurelax utarelax kulingana na venye unataka, utabamba pia peers wako, yeah, it will be a fun time. Positives ni positive, who doesn't want to have fun? Lakini negative, sawa, health wise utakuwa affected, sawa, aftermath feeling ya hiyo drug effect.
Ikiisha.
Unaona kuna pia downside, unanielewa, na vitu tu zingine. So we pima, toshanisha.
So it's like ikiisha, mfano kama effect ikiisha, una back to the square one.
Unarudi pale pale.
Mpaka uende uitafute tena.
So ile kitu ulikuwa unajaribu kutoroka utapata uitoroki.
Ni unajisahaulisha tu kidogo alafu unarudi, unajisahaulisha tu kidogo unarudi. Unaelewa? So hiyo ndo basically una reflect on outcomes na consequences ya chenye una do. Hivyo tu ndo mimi naweza sema.
Ah, asante sana Harun. Na kuhusiana na most of the youth siku hizi tuko kwa reality, but most of the youth, like the way you're saying, vile unavyosema wewe, ukija mfano useme unanipa mimi advice ama unajua si wote ambao watachukulia positive. Kuna mtu atachukulia unajua zaidi, like huyu mtu, ah, mimi hawezi niambia kitu. And kuna scenario hizi labda utakuta ndio mtu ni mdogo, lakini ako na mkubwa wake, labda mkubwa ndo anafanya those things, lakini utakuta wewe ukimwambia it's like anapuuza. Most of the youth kuna ile ignorance in them. Sasa vipi mtu anaweza ni it's something ambayo iko kwa kila mtu, so ni mtu anawezaje ku live, yani kujitoa katika situation kama hiyo, kwa sababu ignorance inaweza kufanya ukakosa most of the things. Na kila mtu akikwambia, obvious umekuja maybe una advice mtu, kuna mtu hataki hata ile advice, hataki kusikia, it's like yani ana ignore, wewe huwezi niambia kitu. Yeah.
Sasa unaambiwa hata siku ya Kiyama kuna watu wenye watafufuliwa wakiwa vipofu, si ndio? Kama utanikosoa kama kuna watu watafufuliwa katika hali ya kuwa ni vipofu, na the main reason ni kwa sababu Allah akimuuliza Mwenyezi Mungu, mbona tumefufuliwa hivi na kwa dunia tulikuwa tunaona? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibu ni kwa sababu mlini ignore mkiwa katika dunia. Sawa. Signs mliletewa, lakini you choose to ignore. You know, it's a choice. Sasa hizi ni consequences za hizo choices zenyu leo. Pambane.
Pambaneni.
Ina apply hapa kwa dunia. Unanielewa? Kama wewe ni kijana hivyo, kwanza venye umesema inani affect mimi. Mimi nikiongea si ati mimi ni professional ama mimi ni therapist ama sijui nimesoma vitabu ngapi. Mimi ni yule boy tu mwenye alikaa tu chini, ameshafanya makosa mingi sana, anashindwa mbona vitu haziendi venye unaona? Mi ni mtu nimefanya kila aina ya makosa, ndio maana naweza ongea sawa, from experience. Na ni through kulive life na kuachana na some hii life venye nilikuwa naishi na kuchange for the better. Sawa, si ati saa nimekuwa saint mi, lakini ni process fulani, unaelewa? Na process inakuwaga, kila mtu anakuwaga na journey yake.
Ndio.
Unaona? So niko in a position ya kusema chenye nasema kwa sababu number one, most of the things zenye tunaongelea ni vitu mimi nime encounter. Unanielewa? Na for example kama kuongea uongo, unajua mi huambia mtu kuongea uongo, ukiacha tu uongo, ile difference yenye itamake kwa maisha yako utaamini.
Itakuwa kubwa sana.
Sana.
Naam.
Unanielewa? For example, niko nafaa kwenda mahali, sawa, niko mbali kiasi, niko distance kaya dakika 5. Mi nikwambia niko kwa hiyo kona, ndo huyo mimi.
Natokeze.
Ndo mimi natokea.
Naam.
Sasa unajua inanifanya mi nifanye nini? Nianze kimbia sasa. Sawa? Naanza kimbia juu nishadanganya.
Shadanganyana.
Kama singedanganyana ningeenda nikitembea. Which is more dignified? Gani inakaa, yani wewe unakimbia juu umesema uongo, kumaanisha wewe tayari ushajishukisha nini inaitwa hadhi ama inaitwa nini hiyo, Eh, unanifuata?
Ndio. Shusha hadhi yako. Ndio.
Na mimi I'm very big on respect. Sawa. Mimi sikumbuki mwisho nilipigana na mtu. Hata high school sijapigana na mtu. Kwa sababu mi nimeheshimiana na watu for as long as I can remember. Watu wazima, watu rika yangu. It doesn't matter. It is a matter of number one, ukiambia mtu kitu ikuwe ni hivyo venye umemwambia. Ukiona inaweza shindikana, mwambie kabla itokee. Ndio tulibonga hivi, lakini kuna venye itakuwa
Itakuwa ngumu.
Unaona? Hiyo peke yake ina make a difference. So nikuja nipatane na kijana Najaribu kumwelezea hii kitu na haoni ama anashindwa au ananiambia nini. Kama ni kijana, imagine naacha alearn, kwa sababu hakuna option.
Ni kumwacha tu kile anachotafuta.
Ah, acha tu Acha aone. Unaona, kwa sababu at the end of the day unaambiwa kuwa mjanja ni ule mwenye aliona mwingine akiungua akaona ni noma, aka avoid. Huo ni mjanja. Lakini sasa mwenye ni mjinga kabisa ni ule mwenye aliungua akasikia uchungu alafu akarudisha kidole.
Akarudi tena pale.
Sasa huo ni ng'ombe. Unaona?
No.
Kwa sababu huu kijana kitu nda hope for ni akishapitia atarudia. Juu atapitia alafu mara hiyo pia mimi ni kama nimkumbushe. Unakumbuka nikikwambia? Si umeona pia wewe? Sasa umeamini? Atasema enyewe si uo.
Sio uongo.
So kuna hiyo pande ya mwanaume ama kijana. Unajua approach yenye wanaume wanafaa kupatiwa na approach yenye wasichana wanafaa kupatiwa ni very different.
Tofauti.
Mi husema msichana hafai kusuffer, msichana hafai kupitia shida. There should always be someone to take the problems of a woman or a girl. A man should always be, yani mi husema msichana kitu tu anafaa kujua ni furaha, yani good times. Suffering is for us. Sawa.
No.
Kitu inafanya tunaweza endure hii suffering ni kwa sababu wasichana wako, watoto wetu, mke wetu, mke wangu. Unaona, hiyo the fact wewe uko inafanya mimi hii suffering hata inanibamba.
Ndio.
Unaona, naweza struggle nayo. Lakini nikipata dem anajaribu anaingia kwa kitu yenye ni makosa ama inaweza mdamage. Kitu ya kwanza ni kutafuta mtu mwenye anaweza, afadhali nitafute kama haelewani na babake, brother yake, nimwambie, "Oya, angalia vile utaelewa. Unajua maybe me I'm not in a position to." Sawa? Ndafanya juu chini nione venye anaweza saidika. Juu sasa nikisema acha ende alearn, damage yake ni irreversible.
Kweli.
Unaona? Anataka huyu mwanaume acha aende na yeye alearn. Hiyo damage si kama ile ingine, unaona? Hiyo damage ni irreversible. Na there's a probability ata regret for a very long time. Unaona? So naweza sema men should really up their game in their approach ya kutekea wasichana wetu. Hatufai kugive up haraka ati ah, si nilimwambia. Yani kuwa mjanja, wewe ni mwanaume, angalia vile utamuingiza box, ni sister yako, angalia tu venye tu utamuelezea. Tafuta yani
Ndio asikuwe na ile ignorance anapuuza.
acha aone wewe ndo best yake, wewe ndo unamwambia ukweli.
Asante sana Harun. Katika hii awamu ya pili umeweza kuelezea mengi katika self reflection na pia ignorance. Mostly unasema men wazidishe kwa sababu mostly
Hao ndo maguide, hao ndo mwanaume ndo kiongozi.
Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili umeweza kufaidika na Brother Harun, umeweza kupata mawili matatu ambayo ameweza kutuelezea kuhusiana na self reflection, kwa sababu uangalie kitu ambacho wewe unafanya na consequences zake ni zipi, na pia kulingana na ignorance. Kuna wengi wanapouza ndio, lakini tujue vile tutawa approach na kuweza kuwaelezea labda hivi sivyo na hivi ndivyo, ili waweze kufahamu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.